Tutoke kwa Young Africans twende kwa mtani wake Simba Sports Club. Jana amepoteza goli 2-1. Shabalala atangulia, wanashindwa kuzuia. Tatizo ni wapi Simba?
Tatizo ni kamdomo, kamdomo. Yaani unajua tatizo ni kamdomo. Unajua jana baada ya kipindi cha kwanza kuisha kwenye mechi ya Simba, ilikuwa napita Instagram. Na ndio nilikuja kugundua wachambuzi wa nchi ni watu wa hovyo. Kila mchambuzi mwingine ameandika Simba ndio timu ya mfano kimataifa, mwingine akaandika Fadlu anatoa somo namna ya kucheza ugenini, mwingine akaandika Simba si ndio mwakilishi pekee wa hivi na hivi. Lakini bad enough, kipindi cha pili kimemalizika, mpira umetamatika. Kama sio wao waliokuwa wanaandika hayo maandiko, oh sio wamefanya hivi, ndio nikaigundua hii nchi yetu kuna wachambuzi wa hovyo, tena wengine yani hadi wanatia aibu. Yani wanazidiwa mpaka viwango vya kuchambua mpira na mashabiki. Kwa sababu uwezekano wewe umeisifia timu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unaboronga. Uja analyze timu imecheza vipi kipindi cha kwanza. Umelichukua tu tukio la goli la Zimbwe ukaamini kwamba hawa ndo wanatoa darasa, hawa ndo wawakilishi bora, sijui jana wa Yanga wameshindwa, leo Simba wameweza. Kwa nadhani kamdomo kamewaponza kuanzia kwa kocha wao Fadlu. Haiwezekani huko mataifa ya watu muda wote unajua nature ya mpira wa Afrika, mpinzani akiwa nyumbani anawaza kushambulia. Kumtangulia mpinzani sasa not a big deal. Unaenda vipi kudefend dhidi ya mpinzani? Nenda katafute goli jingine, sio unakaa muda wote nyuma. Sasa unakaa kwa Waarabu nyuma, mvua inanyesha, unategemea nini? Ndio yale yale, mtu kaeka kwenye mali kwenye kifua kajikuta kajiweka. Mwingine tata kipa ile mpira umeingiaje goli la pili. Nadhani Waarabu walitoa surprise package kwa mnyama, sio tu kwa mnyama, hata sisi mashabiki wa Yanga walitu surprise kwa sababu mpira ulivyokuwa unaendelea nilikuwa sioni mianya wala chance yoyote ya Mwarabu kushinda, lakini baadaye akaonyesha tactical genius ya wao kuwa na faida ya uwanja wa nyumbani mbele ya mashabiki wao, wakaja wakachomoa na wakapata uongozi. Na kama sio defending nzuri iliyoendelea pale kwenye kikosi cha Simba, Kamara kuna mbili alisave za maana, na nyingine Shemalon yeye tu ndo alikuwa amebaki, goli aenda kufungwa akaclear. Kwa hiyo nadhani jana mnyama ukiacha kuongoza kipindi cha kwanza alikuwa anaweza kaondoka na matokeo kama ya dabi ya Kariakoo ya tarehe 11 mwezi wa 11 ya 5-1, kwa sababu Mwarabu muda wote kipindi cha pili alikuwa ni yeye tu na mnyama. Yaani alikuwa anatafuta magoli ya kuaibisha aibisha watu. Sasa na kilichokuwa kinanifurahisha zaidi kipa lao bwana. Yaani kipa lao likidaka linakula kwanza sarakasi kama mbili tatu. Yaani lina kipa na vibe sana. Yule kipa sinaga utaratibu mimi wa kwenda kuwapokea wageni airport. Lakini nadhani kwa alichokuwa anakifanya kipa yule wa St Constantine ana deserve kwenda kupokelewa airport akitua tu Tanzania. Yaani kipa alikuwa ananikosha sana. Semaga Manula sio anadaka anatulia chini, sio Kamara akidaka muda timu inaongoza. Sasa yule ndio kipa anatakiwa awe vile muda timu inaongoza. Unajua unaporuka ile sarakasi ya kwanza ya pili unamfanya mpinzani anakuwa frustrated, kitu ambacho kipa wa St Constantine alikuwa amekiwin. Angalia alivyokuwa anapiga zile sarakasi. Nani Mukwala alivyokuwa anamuangalia. Ni kama Mukwala alikuwa anatolewa mchezoni kisaikolojia. Haya, Ateba pia kipindi cha pili kilivyokuwa kinaanza ni kama na yeye alikuwa amuelewi ile. Sasa kipa anapokuwa na mbwembwe kama zile anakufanya hata wewe mshambuliaji unakosa ule utimamu wa kuscore. Na kurudisha nyuma kwenye ligi yetu msimu mmoja misimu miwili nyuma, kulikuwa kuna kipa Azam anaitwa Razaki Abalola. My dear friend, timu yako ikiongozwa na Azam wakati ule yuko golini, utaomba mpira uishe utoke kwenye hao madhalilisho. Alikuwa akidaka mpira kwanza, kama wewe ndio umepiga shuti kalidaka, anakuangalia, anacheka. Kwa hiyo nadhani kipa wa jana St Constantine ni miongoni mwa watu ambao waliwatoa washambuliaji wa Simba kwenye mchezo kwa zile save zake ambazo akidaka anadunda mara mbili mara tatu ndo analala chini kabla ya kuja kuanza kwa mpira tena. Kwa kwangu mimi nilifurahi kwa sababu mnyama alipoteza bila kuangalia na alama ngapi kwenye kundi. Ukiangalia na matokeo yetu ya Jumamosi tulikuwa tayari tushapoteza. Ilikuwa inahitaji moment za furaha za namna hiyo, kupokezana kwa zamu, kuchekana kwa zamu. Ilikuwa jambo la hovyo sana Young Africans, bingwa mtetezi wa nchi hii, kuondoka Algeria vichwa vikiwa chini. Afu mpumbavu mmoja wa kombe la shirikisho aje ameondoka. Na umeona matatizo ya shirikisho? Mechi za shirikisho muda wote ni disaster, mashabiki hawaelewi wanashangilia nini. Viwanjani muda wote mvua inanyesha, muda wote kama kulikuwa kuna joto baridi, yani yale ndo matatizo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yani jana ulikuwa ukiangalia mechi ya Simba na Constantine na juzi Yanga na MC Alger za pale Algeria, unajua kweli klabu bingwa hii shirikisho. Angalia mazingira ya mechi ya Yanga, haina mashabiki, lakini angalia ile atmosphere ya uwanjani, angalia wachezaji ambao walivyokuwa wamevaa, angalia mpira uliokuwa unachezwa. Yanga tulikuwa tunanyanyaswa, lakini unaona kabisa this is CAF Champions League. Lakini angalia jana, mvua ieleweki, Wale Waarabu kipindi cha kwanza yeye na Kamara anashindwa kuscore, anapiga off target. Angalia Simba walivyokuwa wanacheza, angalia goli la Zimbwe ile, hata mipango ilikuwaje mpaka mpira unaingia golini. Angalia hiyo comeback ya Waarabu. Yani haipo, yani ile ndio shirikisho. Sasa muda wote ni disaster. Muda wote unaweza kuwa una drive mpira jiwe likakupiga mgongoni. Unaweza sijui kwa umeshangilia, unaenda kushangilia ukarushiwa mayai visa. Kwa hiyo yani yale ndio matatizo ambayo kamwe walikuwa wanasema kombe la shirikisho ni baya na la matatizo mengi. Hata safari ya Simba unavyoiona ina matatizo mengi kuliko ya Yanga. Sasa huo ndio ukubwa. Hii ni klabu bingwa, hii ni shirikisho. Kwa hiyo kama wanadhani shirikisho kuna wonders. Jana nilikuwa naona baada ya goli la Zimbwe kufunga wanashangilia sana. Yaani shirikisho kama hautafika ukachukua medali za dhahabu ukaja na kombe Tanzania, hakuna wonders. Kwa sababu kama ni kushinda ugenini, Yanga tushashinda kwenye kombe la shirikisho, tushashinda mpaka mchezo wa fainali wa mwisho, tusha save penalty mpaka mchezo wa fainali wa mwisho Djigui Diarra na akawa man of the match. Juzi nilikuwa naona Kamara amesave dhidi ya Bravos, nchi nzima ikiwa inarindima kwamba ndo goalkeeper wa viwango hivyo. Lakini ni vitu ambavyo Young Africans miaka miwili nyuma tumeshavifanya. Yaani kule hakuna historia kama hautaleta kombe na medali za dhahabu Tanzania.
Kevoo, mimi nikushukuru sana, nikutakia siku njema.
Shukrani sana, tukutane kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe jijini Lubumbashi. Ukiona tumefika Lubumbashi, ujue alama tatu muhimu za Young Africans.
Kweli?
Sasa mimi nakutania nini? Mimi mchezo wa MC Alger niliwaambia watu ni mchezo ambao utabiriki, unacheza na Mwarabu yuko nyumbani kwake. Sawa hana mashabiki lakini ni mpinzani ambaye akiwa nyumbani kwake anajinasibu vibaya mno. Nikamwambia na mechi ya Al Hilal, jamani Ibenge hajawahi kufungwa na Yanga. Ibenge ana historia nzuri na Al Hilal wakati anapokutana na Yanga na timu za Tanzania. Hata Simba amemfunga mara moja na ni kwenye friend match ya msimu ule, sijui Simba Sports Cup, lakini misimu hii mingine wote walikuwa Simba wanafungwa wana draw. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni surprise kama Yanga tungemfunga Al Hilal Omdurman. Lakini mpinzani kama TP Englebert Mazembe msimu juzi tu hapo tumemwacha nje ndani. Sasa msimu huu ni muogope vipi? Mimi nawaogopa wapinzani ambao walinionyesha strengths kubwa kuliko mpinzani ambaye hakuwahi kunionyesha strengths kubwa. Kwa katika mchezo ambao nilikuwa na utumainia katika mitatu ya mwanzo wa Yanga kuchukua alama ni dhidi ya TP Englebert Mazembe. Al Hilal tulikuwa tujue atakuja vipi, MC Alger nyumbani kwake hatukujua atakuja vipi, lakini TP Englebert Mazembe ni mpinzani halali na ni mpinzani saizi yetu na tunaenda kumenyana naye vilivyo. Ana alama moja, tuna alama 0. Sasa wewe utaona hapo mwenyewe nani ana umuhimu wa kukusanya alama kwenye huo mchezo.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
UBA TV, excellence is our signature.